Ntacyo.
Hakuna.
Umunsi umwe nasohokanye imodoka yanjye yari ifite miliyoni 2,
Siku moja nilitoka nje na gari yangu, gari yangu ilikuwa mpya.
yari Nowa shasha. Sohotse duhuye na ishinzwe projet biriya bibanza mwamubona, navuyeho biriya nimutse ndabise.
Yaani mimi nilitoka hapo zile viwanja mnasema pale Mwiki,
Barambwira ngo babuze miliyoni.
wakaniambia wamekosa milioni.
Ndababwira ngo imodoka yanjye iri muri miliyoni 2 kubera ko nayitwayeho, nari nyitwayeho nk'iminsi. Arabwira ngo ibyo ubwo nayitwayeho baragabanyaho ni nka miliyoni na magana.
Nikasema gari yangu ni mpya na iko na milioni kama 2 na kitu, lakini kwa sababu nimeitembeza labda mnaweza toa hiyo milioni na nusu.
None moje tuyijane.
Basi twende hapo kwa soko.
Twari mu nzira, sinari mu rugo.
Tulikuwa njiani, sikukuwa nyumbani.
Nintaha ndaza kubwira amakuru abo mu rugo.
Nikifika nyumbani nitawaambia habari.
Tuyijane ku isoko, tuyijane kwigurira.
Twende kwa soko tuiuze.
Mama tuyijana na Rwigema
Tukaiuza, tukaenda mimi na Rwigema
na Suza, twama tuyigurisha.
na Susan. Tukaiuza.
Tuyigurisha miliyoni na 800.
Tukaiuza milioni na 800,000.
Duheza broka 100,
Tukampea broker 100.
sigara na miliyoni na 700.
Nikarudi na milioni na 700.
Mbaheza miliyoni,
Nikawapea milioni.
sigara na 700.
Nikabaki na 700.
Tutashe n'amaguru, nagiye n'imodoka
Tulipofika nyumbani, nimeenda na gari lakini nimerudi na mguu.
tugarutse n'amaguru,
Tuliporudi na mguu,
duhura n'umudamu umwe wawujana imodoka yari afitemo umwana.
tukapatana na mke alikuwa akitembeza gari pamoja na mtoto.
Arababwira ngo ko nababona imodoka none ko musubiye n'amaguru.
Akasema, mbona nimewaona mkiwa na gari, mbona mnarudi bila?
Uwacu tuba turi kumwe arababwira ngo, aramubwira ati twayigurishije.
Mwingine akamwambia tumeiuza.
None mwayigurishije, none mugiye gutyo?
Basi mumeiuza, alafu mnatembea hivyo?
None turagira.
Tutaenda, hakuna jambo lingine.
Yababwira ngo nimuze mbaheze ino yanjye,
Akasema kuja niwapee hii yangu.
niyo iyi mfite hano,
Ni hii tuko nayo.
muze mbaheze iyi yanjye.
Akasema kuja niwapee hii yangu.
Baramuhaje ngo sangahe?
Wakauliza ni ngapi?
Timumpeze 400.
Akasema munipee 400.
Ndababwira ngo muri ajyanga 700, nimumuheze 400.
Nikasema kwa ile 700 mupee 400.
Bamamuharura, bamamuharura 400.
Wakampea 400.
Ndasubira nja kuri steering, nja kuri fo
Mimi nikaingia tena kwa gari.
ni muhira.
Nikaenda mpaka nyumbani.
Abana ati dadi yazanye indi modoka.
Watoto wakasema ati ni ameleta gari ingine.
Ndababwira ngo ya yindi nayigurishije naguze iyi.
Nikasema ile nimeiuza nikanunua hii.
Twakoreye Imana, twatanze mu ikanisa kandi tutahanye n'imodoka.
Tumetumikia Mungu na tukarudi na gari ingine.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Kugera ku rugero rwa Kristo
Kufika kwa kiwango cha Kristo
ni igihe isi idafashe itari ku mutima wawe,
ni wakati dunia haiko kwa moyo wako.
ni igihe iby'isi bitaba ku mutima,
Ni wakati mambo ya dunia haiko kwa moyo.
ni igihe imitima. Billy Graham yararirimbye, araririmbye, baramubajije, arabaza ngo se uwo gusubiza mu busore wo kora iki,
Billy Graham aliimba. Aliimba. Walimuuliza, wakamwambia wakikuridhisha kwa ujana unaweza fanya nini?
wo bwiriza iki?
Unaweza hubiri nini?
Arababwira ngo nta kindi.
Akasema kuna jambo lingine.
Arababwira ngo nta kindi yobabwira,
Akasema kuna jambo lingine.
ngo yobabwira ngo mutumire mu ijuru, mushake Yesu,
Anaweza kuambia mtazame mbingu, mtafute Yesu.
mwizere Kristo, mukunde Imana gusumba gukunda Amerika.
Muamini Kristo. Mpende Mungu kuliko kupenda Marekani.
Baramubwiye ngo abe perezida wa Amerika,
Walimwambia awe president wa Marekani.
aravuga ngo sinoba perezida wa Amerika,
Akasema siwezi kuwa president wa Amerika.
icyo nabonye kiraruta perezida wa Amerika.
Akasema kile nimepata kinazidi kuwa president wa Marekani.
Arababwira ngo uwanimika nkaba umwami w'ishyanga rinini,
Akasema ukinimiliki niwe mfalme wa taifa kubwa kiwango gani, lakini nikiwa mtumwa wa dhambi siwezi kukubali.
ariko nimbata y'icyaha sinobikunda, sinokunda ibifatika, ariko ndarakizwa.
Siwezi penda
Icyo mbashe mbaranira,
kile napigania ama nashindania.
ndaharanira kuja mu bwami, kuja mu ijuru, kubana na Kristo,
Napigania kuingia katika ufalme, kuishi na Kristo, Kufika kwa kiwango cha Kristo.
kugera ku rugero rwa Kristo. Arababwira ngo mwumve mbabwire iki, umugambi uri mu ndimu.
Akasema nisikizeni, sikizeni niwaambie lengo.
Arababwira ngo iby'isi ndabihinyuye,
Akasema ulimwengu nimeyagairi, mimi natamani ya mbinguni.
musigaye nifuza ibyo mu ijuru. Mu urugero rwa Kristo ni uguhinyura ibyo mu isi ukifuza ibyo mu ijuru.
Hiyo ndiyo kiwango cha Kristo. Ni kudharau ya ulimwengu, unatamani ya huko mbinguni.
Muri muno ni mwebwe mabwiriza.
Mko hapa, ni nyinyi nahubiri
Urugero rwa Kristo,
kiwango cha Kristo.
aho twiruka, aho dusiganirwa, aho turimo twiruka ni ukugira ngo tugere aho isi dusohokamo, isi dushiramo, ibyo mu isi bigahinyurwa, kifuza ibyo mu ijuru, kifuza ibyo mu ijuru.
Mahali mahali tunashindana, ni ili tufike mahali dunia itaondoka, dunia iondoke, ya dunia idharaulike, alafu tutamani ya mbinguni, tutamani ya mbinguni.
Kristo yakaza avuga ngo ni intumwa y'Imana.
Kristo alikuwa anasema mimi ni mtume wa Mungu.
Kristo yaje akora iby'Imana ishaka.
Kristo alikuja kufanya mapenzi ya Mungu.
Kristo yaje adiktwa n'ijuru.
Kristo alikuja kiongozwa na mbingu.
Nta munsi n'umwe yigeze agendera mu isi.
Hakuna siku moja alitembea hapa duniani.
Yagiye ategera ijuru, yumva ijuru.
Alikuwa akimsikiza mbingu, akisikiza mbingu.
Urugero rwiza rwa Kristo nshaka n'igihe mwegera ijuru, ukumva inuma zaho zigugusa, ukaza wumva indirimbo zaho, ukegera imyuka y'abatunganijwe, ukegera intwari zose zo kwizera
Kiwango zuri ya Yesu Kristo ni wakati wa kukaribia mbingu. Unasikia njiwa huko, unasikia nyimbo za huko, unakaribia roho za watakatifu, unakaribia mashujaa wa imani bako ziko kifuani wa Abrahamu, unakaribia huko, unalala huko, unashinda huko,
ziri mu gituza cya Aburahamu, ukegera iyo akaba ari izo zurara, akaba ari izo za wirigwa, akaba ari izo utekereza ku manywa na nijoro.
unafikiria hayo mchana na usiku.
Iyo ugeze muri urwo rwego, uri ku kigero cyiza cya Kristo, wewe neza, ikirenge cyawe kiri mu cya Kristo.
Ukifika katika ngazi hiyo, uko katika kiwango cha Kristo. Wewe wote, hatua yako iko katika ya Yesu Kristo.
Sema amen.
Haleluya.
Winjiye mu nimero,
Umeingia kabisa katika namba.
winjiye mu nimero.
Umeingia katika namba.
Sema amen.
Semeni amen.
Kila kiduhesha gukura,
Kile kinatusaidia tukue,
kiduhesha gukura neza
kile ambacho kinatupea tukue vizuri.
mu buzima busanzwe.
Maisha ya kawaida,
Imirire mibi ituma umwana adakura.
yani nutrition, yani kusipokuwapea watoto chakula cha afya inasababisha mtoto asikue.
N'ubu tubafite abakristo bariye nabi,
Hata tuko na Wakristo ambao wamekula vibaya, wameshindwa kukua.
bananiwe gukura. Mfite abakristo badakuze,
Tuko na Wakristo ambayo hawajakuwa.
mfite abakristo bananiwe gukura, banyangaye
Kuna Wakristo ambayo hawakukua kwa sababu
kubera ko bagize imirire mibi,
wamekosa chakula cha afya.
bafashe ibitari ijambo rya Kristo, bitari ijambo ry'Imana,
Wamechukua ambayo si neno la Kristo, wamechukua ambayo si neno la Mungu, ikawasababisha wasikue.
bituma badakura. Ariko ndashaka kukwereka,
Lakini natamani kukuonyesha, nataka nikupee kile kitakapo kusaidia kukua vizuri.
ndashaka kuguha ikiguhesha gukura neza. Gukura neza, kugira ibintu bitatu bigaragaza ko wakuze neza.
Kukua vizuri, kuna maneno matatu ambayo inadhihirisha kwamba umekuwa vizuri.
Namba 1, umuntu wakuze neza
Kitu cha kwanza, mtu ambaye alikuwa vizuri kwa maisha ya kawaida,
mu buzima busanzwe, ingingo zose ziri develop, amahormone yiwe ari develop.
yani viungo vyake zinajidevelop ama zinakuwa.
Umwana ufite afya
Mtoto ambaye ako na afya,
umurebera uburyo ingingo zikura.
unamwangalia vile yani viungo vyake vinakuwa.
Icya gatatu, icya kabiri, icya mbere ni uburyo ingingo zidevelop,
Jambo la tatu, jambo la pili, cha kwanza ni vile viungo zinajidevelop,
uburyo ingingo zirimo zigenda zikura.
vile viungo vyake zinakuwa.
Icya kabiri ni ukomavu, ni ugukomera,
Jambo la pili ni ukomavu.
uburyo amagufwa yiwe arimo akomera,
Vile mifupa yake inakomaa,
uburyo arimo agenda akomera.
vile anatembea akiwa mkomavu,
Za ngingo zirimo zikura zikarushaho gufatanya,
zile viungo vyake zinakuwa, zinaendelea kukomaa,
ikagenda zikarushaho kwegerana no gukomezanya,
zinakaribiana na kushika zaidi,
umubiri ukaba mwiza.
yani mwili unakuwa mzuri.
Icya gatatu
Jambo la tatu,
Na ma reaction.
Yani ni reaction ama kile ambacho kinadhihirika kwake.
Reaction
Matokeo.
Ni ibyo arimo akora.
Yani ni matokeo kwa yale ambayo anafanya.
Umwana wariye neza
Mtoto ambaye amekula vizuri anaongea vizuri, anaketi vizuri, anatembea vizuri.
aravuga neza, aricara neza, aragenda neza. Donc biriya ariya ma action,
Yani yale matendo yale matendo yake ama zile kazi zake anafanya
biriya bikorwa bigaragaza neza ko uyu mwana yabonye ibiryo, indyo yuzuye.
ndio yuzuye. Yani inadhihirisha ya kwamba huyu mtoto amekula chakula cha afya.
No mu mwuka
Na katika kiroho ni vile vile.
ni the same, ni bimwe.
Ni vile vile.
Umukristo utarakuze neza,
Mkristo ambaye hajakuwa vizuri,
umukristo utarakuze neza,
Mkristo ambaye hajakuwa vizuri, ukimpata
uzumusanga utagomba kumusanga.
unampata mahali ambapo haustahili.
Umugurire bibiri kanda ndayo yazanye. Iba mu rugo muzamizi ni umutako.
Ameacha lakini ako nayo.
Bibiliya
Biblia imesema kwamba
yavuze ngo gukura neza ngo ni igihe Kristo
kukua vizuri ni wakati Kristo akiwa kichwa chako.
yabaye umutwe wawe. Santire y'ingingo zose, santire y'ingingo zose,
Sorry. Yani center ya viungo vyote,
aho ingingo zose zifatanirana,
mahali viungo vyote zinaunganika,
aho ingingo zose zihererwa ubuzima, aho ingingo zose zihererwa imbaraga,
mahali viungo vyote vinapewa nguvu ni katika kichwa.
ni mu mutwe. Ninga kwa gatanu narababwiye ngo ubwonko
Friday niliwaambia ubongo
ni bwo butuma aya maboko yombi ahura. Ubwongo ni bwo butuma umugongo uhura n'amaguru.
ndiyo inasababisha hata mgongo ishikane na miguu.
Umugongo, ubwonko ni bwo butuma akanwa kavuga neza.
Ubongo ndiyo inasababisha kinywa iongee vizuri.
Ubwonko ni bwo butuma amaso afesinga aje imbere,
Ubongo ndiyo inasababisha macho yatazame mbele, isikuwe mapembe.
taba amatambi. Ubwonko ni bwo butuma umusaya n'uyu nguyu ubiresha.
Yaani ubongo ndiyo inasababisha uwe mtu ambaye umenyoroka vizuri.
Ubwonko budakoze neza, uyu mutwe udakoze neza, ibi byose birarekurana.
Kichwa isipofanya vizuri, mambo, yani viungo vyote zinaachiliana.
Aravuga ngo kugira ngo umukristo akure neza, n'igihe afata Kristo akaba umutwe,
Akasema ili Mkristo akue vizuri ni wakati anamchukua Kristo, anakuwa kichwa.
ngo urugingo rwose ngo rugakora icyo rwagenewe.
Kila kiungo chote inafanya kile kilichofanya.
Urugingo rwose rugakora icyo rwagenewe.
Kila kiungo chote kifanya kile kimeomba kufanya.
Igihe Kristo yabaye umutwe, Kristo ni ijambo, Kristo ni ijambo, Kristo ni ijambo ry'Imana, Kristo ni ijambo ry'Imana.
Kristo akiwa kichwa. Kristo ni neno. Kristo ni neno. Kristo ni neno la Mungu. Kristo ni neno la Mungu.
Udafite ijambo nta mutwe ufite.
Bila neno hauna kichwa.
Ingingo zawe ni pararize, ingingo zawe ntizikora.
Viungo vyako ni paralyze. Viungo vyako hazifanyi.
Ikigingo cyawe kirukora icyo rwagenewe.
Viungo vyako haifanyi kile imeumbiwa kufanya.
Gukura neza, gukura neza ni igihe Kristo, ni igihe Kristo, ni igihe Kristo yabaye umutwe.
Kukua vizuri. Kukua vizuri ni wakati Kristo. Ni wakati Kristo. Ni wakati Kristo amekuwa kichwa.
Pawulo yaranditse avuga ibintu bitatu, aravuga ngo umugabo ni umutwe w'umugore we, ndi umutwe wa Nyasifari,
Paulo akaandika akasema maneno matatu. Akasema mwanaume ni kichwa cha mke wake. Mimi ni kichwa cha
jewe umutwe we.
mke wake.
Kristo ni umutwe wanje.
Kristo ni kichwa changu.
Kristo nawe umutwe we ni Imana.
Kristo na yeye kichwa chake ni Mungu.
Nuko ivyo isheni nuko kugira ngo tubeho.
Ni hivyo ili tuishi.
Niba udafite Bibiliya
Ikiwa hauna Biblia,
ntukiri umutwe uri.
wewe si kichwa cha ule.
Kandi Kristo niba utamufite nawe Imana ntayifite,
Na tena Kristo ikiwa hauna, na Mungu pia hauna.
kuko Imana izanwa na Kristo.
Kwa sababu Mungu inaletwa na Kristo.
Imana ikaba umutwe wa Kristo, Kristo akaba umutwe wawe, nawe ukaba umutwe w'uriya mugore.
Mungu anakuwa kichwa cha Kristo na Kristo anakuwa kichwa chako, na wewe unakuwa kichwa cha mke wako.
Nuko formule
Ni hivyo, hiyo ndiyo formula.
Mwakira Imana we, mwakira Imana.
Pokea Mungu. Pokea Mungu.
Ariko Imana itangukundira. Ya. Matekwa, yes.
Matekwa.
No mu bunyage
Na hata katika matekwa na kuuzwa, kutekwa nyara,
no kugurishwa. Ba Yosefu barakoze, ntabwo bigeze bareka Imana, ntabwo bigeze bareka kubaha Imana no kuyikorera.
wakina Yusuf wameendelea. Hawakuacha kamwe hawakuacha kumcha Mungu na kumtumikia.
Imana ibahe umugisha mwinshi.
Mungu awabariki sana.
Dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Abefeso ibice 4
Tusome Waefeso mlango wa pili
11 kugeza ku 16.
11 hadi 16.
Abaroma 10 umurongo wa 17.
Warumi 10 mlango wa 17 mstari wa 17.
Some indi ufite witeguye amfashe gusoma.
Pastor wampe kipaza sauti.
Abefeso 4 11 kugeza ku 16 n'Abaroma 10 30 10 na 17.
Waefeso 4 mstari wa 11 hadi wa 16.
Aravuga ngo nuko aha bamwe kuba intumwa ze,
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
n'abandi kuba abahanuzi,
na wengine kuwa manabii,
n'abandi kuba ababwirizabutumwa bwiza,
na wengine kuwa wainjilisti,
n'abandi kuba abungeri n'abigisha,
na wengine kuwa wachungaji na walimu,
kugira ngo abera batunganirizwe rwose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana no gukomeza umubiri wa Kristo,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe,
kugeza ubwo twese tuzasohora ku kigero kugira ubumwe bwo kwizera no kumenya umwana w'Imana,
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
kandi kugeza ubwo tuzasohora kuba abantu bashitse bageze ku rugero rushitse rw'igihagararo cya Kristo,
hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
kugira ngo tudakomeza kuba abana duteraganwa n'umuraba,
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku
tujanwa hirya no hino n'imiyaga yose n'imyigishirize n'uburiganya bw'abantu n'ubwenge bubi
na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu.
n'uburyo bwinshi bwo kutuyobya.
Amen.
Ahubwo tuvuge ukuri turi mu rukundo,
Lakini tuishike kweli katika upendo
dukurire muri we muri byose.
na kukua hata tukimfikie yeye katika yote,
Uwo ni we mutwe,
yeye aliye kichwa, Kristo.
ari wo Kristo. Kuri uwo ni ho umubiri wose uteranywa neza,
Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa
ugafatanywa n'uko ingingo zose zigirirana,
na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo,
nuko igice cyose kigakora umurimo wacyo cyagenewe.
kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja,
Muri Kristo uwo ni ho umubiri ukura gukura kwawo,
hukuza mwili upate kujijenga mwenyewe katika upendo.
kugira ngo ukurizwe mu rukundo. Amen.
Katika upendo. Amen.
Turangirize mu Baroma 10 17.
Tumalizie kwa Warumi 10 mstari wa 17.
10:17 haravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva,
Basi imani chanzo chake ni kusikia,
no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Amen.
na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana.
Pokea vizuri neno la Mungu.
Kugira ngo tuganire ijambo nababwiye
Nataka tuzungumze neno ambalo nimewaambia,
dufite muri ino minsi,
ambalo tuko nalo kwa siku hizi, katika miezi hii.
muri ano mezi. Shaka ko uno mwaka udashira tukimeze uko twari tumeze.
Nataka hii mwaka isiishe tukingali vile tulivyo.
Nifuza ko tuza gusoza umwaka twarahindutse.
Natamani tukamatishe mwaka huyu ikiwa tumebadilika.
Ndi muri processes
Mimi niko katika processes
yo kugira ngo itorero rya Kristo duhinduke,
ili kanisa la Kristo tuweze kubadilika,
dukure,
tukue,
tuve mu bya mbere bya Kristo
tutoke kwa ya kwanza ya Kristo
tugere aho dutunganirizwa rwose.
tufike mahali tutakapo kamilishwa.
Ndifuza bituma nigisha
Natamani ambaye inanisababisha nifunze nikihubiri tukue.
mbwiriza ngo dukure hejuru yo gukura,
Yani nafunza kuhusu kukua ili watu
kugira ngo abantu bave mu bya mbere bya Kristo,
waondoke kwa ya kwanza ya Kristo,
bave mu kutaguka,
watoke kwa kutokupanuka, watoke kwa kutokukua,
bave mu kudakura, bave ahaze
waweze kuwa mahali pamepanuka,
baje ahantu hagutse.
waweze kufika mahali pamepanuka.
Nasaba ko ndifuza ko ngo abakristo ba Church of Christ
Nahitaji ili Wakristo wa Church of Christ
bave mu guterana gusa,
waondoke kwa kukusanyika tu,
bagere muri feeling, mu gufiringa, mu kunezezwa no kuba umukristo.
yani waweze kufika kwa mahali pa kufurahishwa na kuwa Mkristo.
Ndifuza ko itorero rya Kristo
Natamani kanisa la Kristo
riva mu rwego rurimwo
watoke kwa ngazi walio, wafike kwa kiwango ambaye inafurahia mambo ya Kristo kuliko ya dunia.
rigere ku rwego rwishimira ibya Kristo kurenza iby'isi. Ndifuza ko aba bashumba
Natamani wachungaji hawa wakuwe, wafike kwa kiwango ambayo itafurahisha kuwa wachungaji.
bakura bagere ku rwego bishimira kuba abashumba. Ubu ngubu ndishimira kuba umushumba kurenza ikindi gihe cyose nabayewe.
Mimi nafurahishwa kuwa mchungaji kuliko siku zingine ambazo nimeishi.
Ubu ndabinezererwa cyane,
Mimi nafurahia zaidi
habe n'iyo mwongora mukamera bite,
hata kama munikwaze vipi,
habe n'iyo isi yo kuzunguruka.
hata kama dunia izunguke.
Ndishimira kuba pasiteri, ndishimira kuba umuvugabutumwa, ndishimira kuba umwarimu, ndishimira kuba intumwa, ku rwego ntobona uko mbabwira.
Mimi nafurahishwa na kuwa pastor, nafurahishwa na kuwa mwinjilisti, nafurahishwa na kuwa mwalimu, nafurahishwa kuwa mtume. Kwa kiwango mimi siwezi kuwaelezea.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Ndabinezererwa cyane,
Mimi nafurahishwa sana.
ndifuza gukurira muri byo
Mimi natamani kukua ndani mwa,
mu rwego b'ubuzima,
yani kwa kiwango ambayo itakuwa maisha,
mu rwego ndaja gukora,
kwa kiwango ambayo nisifanye
ahubwo nkoreshwa nkorerwa ngo imbi gikorwa.
bali nitumiwe.
Yes,
Yani mimi nibadilike kuwa kazi.
sinkoreshwe mbi gikorwa.
Mimi nisitumiwe bali niwe kazi.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Nibyo rero mba nirukankana nabyo mu itorero rya Kristo muri ano mezi atatu, ngo ndebe ko twabasha gukura tukagera ku rugero rwiza rwa Kristo.
Hii ndiyo natembea nayo katika kanisa la Kristo, ili nitazame ya kwamba tunaweza kukua tufike kwa kiwango cha Kristo.
Abantu baterana batazi destiny,
Watu wanakusanyika bila kujua lengo.
kandi iyo ukora ikintu udafite destiny,
Na tena ukifanya kitu bila kujua lengo,
ni ukuvuga ngo rero nta projet ufite,
ni kusema ya kwamba hauna muradi.
ni bati batu.
Yani ni kufika na kutoka.
Ariko ikintu cyose gifite intego,
Lakini chochote ambacho kina lengo,
gifite destiny,
kina lengo, kina mwelekeo,
gifite aho gitagetinga.
kina mahali ambacho kinalenga.
Iyo tuba abakristo, si ukugarukira kuri izi ntebe,
Tukiwa Wakristo, si hapa tu kwa viti.
si ukugarukira kuri ano mazina.
Yani si kurudi hapa kwa majina tu.
Kuba umukirisitu ni ibintu bibiri.
Kuwa Mkristo ni vitu viwili.
Number one, sema amen.
Number one, haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Ni ukuba uwera, kwera, kwezwa, kuba uwera.
Ni kuwa mtakatifu. Kuwa mtakatifu, kutakaswa, kuwa mtakatifu.
Bibiliya iravuga ngo uwabahamagaye ni uwera,
Biblia inasema yule aliyowaita ni mtakatifu,
namwe ngo mugomba kuba bera.
na nyinyi inawapasa kuwa watakatifu.
Sema amen.
Haleluya.
Mu Balewi Na Petero yarabivuze.
Katika kitabu cha Walawi hata Petro, wewe hujaitwa kufanya maovu, umeitwa ili utakaswe.
Ntiwahamagariwe gukiranirwa, wahamagariwe kwezwa. None ni ukuvuga ngo destiny,
Ni kusema ya kwamba lengo, mahali Mungu anakuhitaji si kuwa mahali hapa tu.
aho Imana igushaka si ukuba muno gusa. Aho Imana igushaka ni ukugera mu kwezwa, kugera mu kwera kw'Imana, kugera ahantu udafite umugayo,
Mahali Mungu anakuhitaji ni kufika mahali pa kutakaswa, kufika mahali pa kutakasika kwa Mungu, kufika mahali ambapo hauwezi gairiwa,
kugera ahantu udafite icyo ugawa.
kufika mahali ambapo hauna chochote hawatakugairi.
Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Abantu batazabezwa abajari.
Watu ambayo hawatakaswi ni kama hawajali.
Umuntu wese utazawezwa azavuga ngo mafu mafu.
Mtu ambaye hatakaswi anasema liwe lilelo.
Hari icyo bitwaye. Hari icyo bitwaye.
Unasema hakuna shida.
Akamagenda ngo kiye nitagira ikiziriko. Ziyamigenda gusa.
Yaani anaenda kama mbuzi ambaye haina kamba.
Kamusanga umukristo azasiba ndazabwira pasiteri ndazamenya amakuru, agasiba gatatu kane gatanu, aba mu nzu aba hanze.
Yaani Mkristo anakosa kuja kanisani hata bila kujulisha kiongozi.
Mbese muzi ikintu muzamuvuga iyo mwiruye? Hari abantu bazabirubura.
Unajua kuna watu ambao wanajiunga pamoja na huduma.
Muzamwirubura cyangwa mwe muzamuza gusa mukicara pasiteri akagenda bandika.
Mnakuja kujiunga ama mnaketi pasta na waandika.
Muzamwirubura.
Mnajiunga.
Muzamwirubura.
Mnajiunga.
Muzamwirubura mwe muvuga bati
Mnajiunga mkisema nini?
nje kwifatanya.
Unakuja unasema nakuja
Iyo umuntu avuze ngo nje kwifatanya nawe,
mtu akisema nakuja kumbatana nanyi,
ni ukuvuga ngo ndazabura atavuze aho yagiye.
yani hawezi kosekana ili akose kujulisha kiongozi.
Tukiri uwo kwigendera uko ushaka.
Wewe si mtu wa kwenda vile ambavyo unatamani.
Fatanye n'abandi.
Yani umbatana na wengine.
Ninja kugenda ndamuhaviza,
Yani nikitaka kuenda nitamwambia.
ndamubwira ngo sindiho,
Nitamwambia mimi si yupo, sitapatikana.
simboneka, umenye ko ugiye gukora wenyine,
Jua ya kwamba utafanya kazi pamoja, kwa sababu utafanya bila mimi si yuko.
ugiye gukora ndahari. Mwebwe gufatanya ni
Nyinyi kumbatana ni vipi?
gufatanya ni suko namwe nuko.
Kumbatana si ni hivyo? Na nyinyi ni hivyo?
None uzugenda gute?
Mbona unaenda kiolela?
Uzugenda ute?
Unaenda vipi?
Abamama niba mwaravuze ngo muzosenga kuwa kabiri,
Wamama, ikiwa mmesema mnashiriki ibada ya Tuesday,
abamama bose umugore ubwira umugabo,
wamama wote, mama ambaye ako na bwana,
umugore wese wabyaye
kila mwanamke wa Church of Christ
ategerezwa kuja mu kabiri na kabiri na kabiri.
anahitajika kuhudhuria ibada ya Tuesday.
Utagiye mu kabiri uzawumva kuriho umugayo.
Bila kuhudhuria ibada ya Tuesday, jua ya kwamba wamekugairi.
Ubufatanye bwawe bwabuze,
Kuambatana na wengine imekosekana.
kandi ubufatanye iyo bubuze
Na tena kuambatana ukikosekana,
nta bumana buhari.
hakuna Mungu hapo.
Ubumwe iyo bubuze nta mana ihari.
Umoja ukikosekana, hakuna Mungu.
Imana Data, Imana Umwana wa n'Umwuka wa bigira ubumwe.
Mungu Baba, Mungu Mwana wake na Roho wake wana umoja.
Yesu yigeze gusengera abigishwa,
Yesu amewahi waombea wanafunzi.
Yohana 17, aravuga ngo mugire ubumwe kuko nanjye ndi umwe na Data.
Yohana 17 akasema muwe na umoja kama vile mimi na Baba ni mmoja.
Umuntu utuzura na mwene se ndiyuzuza gukiranuka kw'Imana, ntasa n'ijuru, ntasa n'Imana Data n'Umwana.
Mtu ambaye hana umoja na ndugu yake, yeye hafanani na mbingu, hafanani na Mungu Baba.
Halo?
Amen.
Niba abagabo mwaravuze ngo muzoza mwishura rent
Ikiwa wanaume mlisema mtalipa rent,
cyangwa famiye, twebwe iwacu ni amafamiye ari harenti
sisi tunafanya kwetu familia
buri rugo
kwa kila boma,
rwobamwe umugabo rwobamwe umugore, rube ruteka gusa.
iwe ina boma ambayo iko na mzee ama mke, bali tu ikuwe boma.
Twebwe junction na byose
Si Joska, sisi huko Joska,
umuntu wese aratanga
kila mtu anatoa pesa ya rent,
rent tukariya urusengero.
tunalipa kanisa.
Umugabo wese, umuntu wese wakoze iyo commitment, wakoze iryo sezerano,
Kila mzee, kila mtu ambaye amefanya hiyo agreement,
uri muno wese ari muri iryo sezerano.
mtu yeyote ambaye wako hapa ako katika agreement, usipofanya wewe umevunja umoja,
Iyo utarikoze wishe ubumwe. Tugomba kuba hagati mu bantu.
huwezi kuwa hapo katikati.
Wataye umurongo.
Wewe umepoteza mwelekeo.
Kuko Imana ni amasezerano, ubuzima bw'Imana ni amasezerano, ubuzima bw'ijuru ni amasezerano.
Kwa sababu maisha ya Mungu ni agano, hata maisha ya ulimwengu ni agano.
Gukiranuka kw'Imana kuba mu masezerano.
Ukamilifu wa Mungu ni katika agano.
Iyo uvuye mu masezerano wagwiweho n'umugayo.
Ukiondoka katika agano, hapo umegairiwa.
Nta kwera kw'Imana kukuboneka, nta gukiranuka kukuboneka.
Hakuna utakatifu wa Mungu. Hakuna kuwa mwenye haki mbele za Mungu.
Icyo Imana idushakira mu ikanisa si ukwambara ikoti ngo ugorore,
Kile Mungu anatuhitaji kanisani si kuvaa suti,
si umubiri ngo wose wiyuhagire,
si mwili eti umeoga.
uruwe ushiraho amavuta guhindura umubiri.
Hata uweke mafuta itakubadilisha ngozi.
Icyo Imana igushakaho ni ukwezwa no gukiranuka.
Kile Mungu anakuhitaji ni kutakaswa na kufanya mambo ya haki.
Iyo niyo destiny number 1.
Hiyo ndiyo lengo. Hiyo number 1.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Twese si icyubahiro.
Haleluya.
Muranyumvishije?
Mmenisikia?
Niba usenga, hiyo ndiyo lengo.
Ikiwa naomba, hilo ndilo lengo.
Niba uja mu ikanisa, hiyo ndiyo lengo.
Ikiwa unaenda kanisani, hiyo ndiyo ntego.
Niba wihana, hiyo ndiyo lengo.
Ikiwa natubu, hiyo ndiyo ntego.
Iyo niyo destiny yacu.
Hiyo ndiyo destiny.
Aho tureba, aho dutumbiye, ni ukwera kw'Imana,
Mahali tunatazama ni kutakaswa kwa Mungu, ni kuwa wenye haki.
ni ugukiranuka. Sema amen.
Haleluya.
Twese icyubahiro.
Tumtukuze Bwana wa majeshi.
Cya kabiri,
Jambo la pili.
Imana idushakaho destiny,
Jambo la pili ambalo Mungu anatuhitaji kwa destiny, kwa yale ambayo tunang'ang'ania.
ibyo tuganganira. Paulo yanditse aravuga ngo ndasiganirwa,
Paulo alisema ya kwamba napigana,
ninashindana,
nashindana. Yes.
ndasiganirwa, ndiruka, sindeba inyuma,
Nashindana, mimi sitazami nyuma, mimi natazama mbele, ili nipokee kile ambacho Kristo ameniwekea.
ndeba imbere, kugira ngo nsingire icyo Kristo adufitiye. Adufitiye bibiri, nibyo nari mbabwiye.
Ako na mambo mawili.
Namba 1, Kristo, muri Kristo harimo kwera kw'Imana.
Kitu cha kwanza, katika Yesu Kristo kuna utakaso.
Iyo tugezemo duhabwa kwera kwe,
Tukifika ndani mwa Yesu Kristo
duhabwa kwezwa, duhabwa gukiranuka.
tunapewa utakatifu na hata na kuwa wenye haki.
Kutari uko amategeko, kutari uko kungangana,
Si ya sheria na si ya kung'ang'ana.
tuguhabwa kubw'ubuntu kubera kwinjira muri Kristo.
Tunapewa kwa ajili ya neema ya kuingia katika Yesu Kristo.
Cya kabiri ni ikigero cye,
Jambo la pili, yani ni kiwango chake ama ngazi yake.
gufitinga umwanya we,
Yani kufika katika kiwango chake,
kugera ikirenge mu cye.
kupiga hatua kwa hatua ya Yesu Kristo.
Duweze sio duweze Bwana wa mabwana mako uzamura ibiganza, asifiwe Mwokozi.
Tumtukuze Bwana wa majeshi. Haleluya. Pandisha mikono. Ahimidiwe Bwana wa mabwana.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Ikigero cyiza cya Kristo,
Kiwango kizuri cha Kristo,
kugera mu kirenge cya Kristo.
kufika kwa hatua ya Kristo.
Paulo yaravuze ngo nimugere ikirenge mu cyanjye kuko nakigeze mu cya Kristo.
Paulo alisema piga hatua kwa yangu kama vile nilivyopiga hatua kwa Yesu, ya Yesu Kristo.
Icyo ndakivugaho ijambo rimwe gusa, ningaruka nzobabwira ayandi.
Mimi nitazungumza neno moja tu hapo. Nikirudi nitawaambia mengine.
Ikirenge cya Kristo, urugero rushitse rwa Kristo
Hatua ya Kristo, yani mfano mzuri wa Kristo ni nini?
ni iki? Urugero rwiza rwa Kristo,
Kiwango mzuri ya Kristo,
urugero rwiza rukwiriye rwa Kristo
kiwango mzuri ambayo inastahili ya Kristo
ni byinshi, ariko ndababwira kimwe,
ni mingi, lakini nitawaambia moja.
nzogaruka mbabwira iby'ingenzi.
Nikirudi nitawaambia mengine.
Iby'ingenzi ni nka bitanu.
Ya muhimu ni kama tano.
Iyo dukora iyo dusesengura Kristo,
Yani tukifanya ufafanuzi wa kumjua Kristo,
habamwo nk'amagambo nk'atanu nzaza kuyibigisha.
kuna maneno kama matano nitakuja kuwafunza.
Sema amen.
Haleluya.
Ibyo Paulo yavuze avuga ngo nageze ikirenge mu cya Kristo,
Kama vile Paulo alikuwa anasema nimepiga hatua yangu kwa Yesu Kristo, na nyinyi pia mpige hatua zenu kwa yangu.
namwe nimugere ikirenge cyanjye mu cye. Number 1, urugero rwa Kristo.
Number 1, kiwango cha Kristo.
Kristo yaje mu isi adafite habe n'irari na rimwe ryo mu isi, isi itamurimo habe n'imwe, habe n'akantu na kamwe.
Kristo alikuja duniani bila tamaa ya ulimwengu hata kidogo.
Kristo yambaye umubiri, yambara ikanzu imwe, agira ikirato kimwe, ntiyigeze yifuza ibyo mu isi habe na kimwe.
Kristo amevaa mwili, akavaa dress moja, akakuwa na kiatu moja. Hakuweza kutamani ya ulimwengu kamwe.
Yesu Kristo yagize imyaka 33 n'amezi 6.
Yesu Kristo amemaliza miaka 3 na miezi 6 na miezi 6, yes.
Isi ntiyigeze yinjira muri we.
Yaani ulimwengu haikuingia ndani mwake.
Yageze ku rugero ibyo mu isi byose arabihinyura byose byose, yifuza ibyo mu ijuru.
Alifika mahali pa kiwango Alifika mahali ya ulimwengu yote akayagairi yote, akatamani ya mbinguni.
Ubwo ni urugero rwa Kristo.
Hiyo ni kiwango cha Kristo.
Number 1.
Number 1.
Nti mwamunyumva. Ko muranyumva?
Munanisikia?
Ko muranyumva?
Munanisikia?
N'urwego rwo kwimura isi muri wowe.
Ni kiwango cha kuondoa ulimwengu ndani mwako.
N'urwego rwo kwimura ibyo mu isi muri wowe.
Ni kiwango cha kuondoa ulimwengu.
Ukimika ibyo mu ijuru uri mu isi.
Unamiliki ya mbinguni ukiwa duniani.
Amaso yawe areba mu ijuru, amatwi yawe yumva mu ijuru,
Macho yako yatazame mbinguni na masikio yako yasikie mbinguni.
ubayo.
Unaishi huko.
Sema amen.
Semeni amen.
Vuga ngo amen.
Haleluya.
Paulo cyo yaza avugira ngo yageze ikirenge mu cya Kristo.
Paulo kile alikuwa anasema alipiga hatua kwa Yesu Kristo.
Paulo yari umuntu ukomeye mu Baheburayo.
Paulo alikuwa mtu mwenye heshima kwa Waebrania.
Yari Umuheburayo w'Abaheburayo.
Alikuwa Mwebrania wa Waebrania.
Yari Umuroma w'Abaroma.
Alikuwa Mrumi kwa Warumi.
Yari umusomyi, yari yarize, yari afite amaduruwa menshi atatu.
Alikuwa ni msomi. Alikuwa msomi. Alikuwa na cheo mingi.
Yari umufarisayo, yari umunyamategeko, yari umuntu utangaje ukomeye.
Alikuwa mfarisayo. Alikuwa mwenye sheria. Ni mtu wa ajabu.
Icyo yavuze ngo yageze ikirenge mu cya Kristo,
Kile alisema alipiga hatua yake kwa Yesu Kristo.
afata ibyo byose umunsi ahamagagwa,
Akachukua hayo yote siku alivyo.
umunsi yitaba Kristo, umunsi yemera Kristo,
Wakati alikubali mwito, wakati alimkubali Yesu,
umwuka uwo munsi Yesu Kristo amutungura ari mu nzira ya Damasiko, umwuka w'Imana umujyana muri Arabiya,
wakati Roho wa Mungu alipomkujia ghafla, Roho wa Mungu akampeleka Arabia.
avuyeyo aza kureba intumwa, arakonsirita kuko ibyo yabonye n'ibyo intumwa zahawe zagendanye na Kristo ko ari bimwe, kuko wari wamuhamagaye yari yamwibwiye ngo ni Kristo urenganya, ni Yesu urenganya.
Alipotoka huko akakuja kuangalia mitume. Alichunguza katika mitume wengine ili apate ni Yesu Kristo alipomuita kama vile walikuwa wanafanya.
Aza kubakonsirita ngo arebe ko bihuye, kuko iwe yabanye na Kristo ariko yaramwumvise,
Akakuja kuchunguza ili kwa sababu hakuishi na Kristo lakini amemsikia.
asanga ibyo intumwa zifite n'ibyo Kristo yamuhaye mu mwuka amuhamagaye,
Akapata yale mitume wako nayo na ni hayo naye pia amempea Yesu Kristo.
aremera, atekereza bijya byose byo mu isi yari yibitseho,
Akakubali. Akafikiria yale yote ya ulimwengu alikuwa amewekelea.
isi yari imubamo yose,
Ulimwengu ulikuwa ndani mwake wote.
ubumenyi bwose bwari mu murimo,
Ujuzi wote ulikuwa ndani mwake.
ubufarisayo bwose bwari mu murimo,
Ufarisayo ulikuwa ndani mwake.
amadigiri yari ari murimo,
Madigiri mingi zilikuwa ndani mwake.
ngo ibyarindamuye byose
Yote yenye faida kwake akachukua yote.
arabifata byose, ngo abitekereza ko ari amase, arabimara, arabikuraho, arabihinyura, abitekereza nk'amabyi,
Akafikiria ya kwamba ni mavi. Akaondoa, akaondoa, akaiondoa. Akaifikiria kama mavi,
abigereranya n'ubusa.
akailinganisha na bure,
Ngo kubw'ubutunzi butagira akagero
kwa sababu ya utajiri ulio na mwisho.
yabonye muri Kristo Yesu.
Bali utazama katika Yesu Kristo.
Yaravuze ngo ubwo butunzi buraruta ububoneka muri Egiputa.
Alisema huyo utajiri ni zaidi aliyopatikana katika Misri.
Ubutunzi bwari muri Egiputa, aravuga ngo umutima we ntubwifuza, umutima we ntubushaka, ntabukeneye.
Utajiri ulikuwa katika Misri. Akasema moyo wake hautamani, moyo wake hautaki, hautamani.
Ubwo yasanze muri Kristo buraruta uburi mu butaka bwe.
Yule amepata katika Yesu Kristo ni zaidi ya ile. Haleluya, amen, haleluya.
Asifiwe Yesu. Ahimidiwe Bwana wa Bwana. Isi iramusohokamo,
Ulimwengu ikaondoka ndani mwake, dunia ikaondoka.
dunia ikaondoka kwake na mambo yake yote. Ngicho kugera ikirenge mu cya Kristo. Sema amen. Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Unatamani kitu gani?
Urashakiki.
Daudi yigeze kubwira Imana, arayibwira ngo uzoze untunge,
David amewahi kumwambia Mungu, akasema kuja kigafula kwangu, yani
ntukanteguze, tukaze niyinga,
usikuje Sunday,
kaze niyinga, tukaze kuwa kane, tuzatwitegura, tuzadutara,
usikuje Sunday, usikuje Thursday. Hapa tunajiandaa, tunakesha, tunafanya practice.
tuzadukora practice. Uzubitekereza
Wewe unafikiria hapa, usikuje, ukuje kigafula kwangu, mimi nikiwa nimelala, uingie katika moyo wangu.
tukaze, uzoze untunguye, sinziriye, winjire mu mutima wawe, urebe ko ari indi Mana ngira,
Tazama ikiwa mimi nina Mungu.
uzinjire mu zumba, winjire hose, untate,
Uingie katika vyumba, ingia kila mahali, Uweze kunichunguza, uweze kunipeperusha,
Unshedagure. Urebe ko ari ikindi nza ntekereza, ari ikindi nkunda, ari ikindi kimbamo,
ili utazame ikiwa kuna kile kingine napenda isipokuwa wewe Mungu.
atari wowe wa Mana. Ngo kugera ikirenge mu cya Kristo.
Ni hivyo kupiga hatua kwa Yesu Kristo.
Ngurwo urugero rwa Kristo.
Hiyo ndiyo kiwango ya Kristo.
Ko muranyumva?
Mnanisikia?
Tuzamure amaboko.
Pandisha mikono.
Haleluya!
Haleluya. Amen.
Ariko Mana wanjye, umunsi umwe narayibwiye, ndabwira ngo Mana we, uzubona ko ari kino kwima.
Siku moja nilimwambia Mungu, unaona naweza kuima nini?
Tekereza ibikomeye byo mu wanjye.
Nikafikiria mambo makuu ya hapo nyumbani kwangu.
Ngera kuri uyu mugore mbona bwiwe sinamubyaye, sini iwacu, no mutanga bata.
Nikafika kwa huyu mke wangu, hata sikumzaa, mimi naweza kumtoa.
Ndeba ibindi tunze mbona nta kintu na kimwe kiza kimfataho. Ifaranga zanjye sinzandibika hano, nta rufaranga rwokera hano.
Mimi nikatazama mengine, hata pesa yangu mimi siiweke hapa.
Ku mabere yanje, mu gituza ntibishoboka. Faranga zose ziba inefu, ubutunzi bwose buba inefu.
Pesa yangu, utajiri uko huku chini.
Kibuza abantu utegera umutima, utegera ubwonko, utaza kumfata.
Haiwezi kuwa hapa, isikaribie moyo, isikaribie bongo.
Ndatekereza ikintu cyo mfata, cyo tuma ndatanga, cyo mpagarara imbere.
Nikafikiria ni nini naweza kunisimama mbele, nikakosa.
Ndakibura. Nza kureba ikindi gifite agaciro n'abana,
Nikapata kingine ambacho kiko na dhamani ni watoto.
nsanga ni Yohana.
Nikapata ni Yohana.
Nibuka umunsi namutanze kuri abamwikanisa.
Nikakumbuka siku mimi nimemtoa, anaishi kanisani.
Yohana kuri abamwikanisa sinamukuramo,
Mimi Yohana nimemweka kwa kanisa, sitamtoa.
naramuzanye ndamutanga,
Nimemtoa kwa kanisa.
aracyaba mu imfura yanjye muganura
Huyo ni mzaliwa wangu wa kwanza.
abamo, sindaja kumukuramo.
Ako hapa. Mimi sijapeana mali ingine ili nimrudishe.
Sema amen.
Amen.
Vuga ngo amen.
Amen.
Ndakibura, ndayibwira ngo ma, nta kintu no kugomana,
Nikasema, ee Mungu, hakuna kitu ambacho naweza kosa kukupea.
ntacyo, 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 ntacyo,
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
ntacyo, ntacyo notekereza kabiri,
Hakuna kitu naweza fikiria mara mbili.
ntacyo.
Hakuna.
Umunsi umwe nasohokanye imodoka yanjye yari ifite miliyoni 2,
Siku moja nilitoka nje na gari yangu.
yari Noah shasha.
Gari yangu ilikuwa mpya.
Sohotse duhuye na ishinzwe projet biriya bibanza mwamubona, navuyeho biriya nimutse ndabise.
Yaani mimi nilitoka hapo zile viwanja mnasema pale Mwiki.
Barambwira ngo babuze miliyoni,
Wakaniambia wamekosa milioni.
ndababwira ngo imodoka yanjye iri muri miliyoni 2 kubera ko nayitwayeho, nari nyitwayeho nk'iminsi. Arabwira ngo ibyo ubwo nayitwayeho baragabanyaho ni nka miliyoni na magana.
Nikasema gari yangu ni mpya na iko na milioni kama 2 na kitu, lakini kwa sababu nimeitembeza labda mnaweza toa hiyo milioni na nusu.
None moje tuyijane.
Basi twende hapo kwa soko.
Twari mu nzira, sinari mu rugo.
Tulikuwa njiani, sikukuwa nyumbani.
Nintaha ndaza kubwira amakuru abo mu rugo.
Nikifika nyumbani nitawaambia habari.
Tuyijane ku isoko, tuyijane kwigurira.
Twende kwa soko tuiuze.
Mama tuyijana na Rwigema
Tukaiuza, tukaenda mimi na Rwigema
na Suza, twama tuyigurisha, tuyigurisha miliyoni na 800.
na Susan. Tukaiuza. Tukaiuza milioni na 800,000.
Duheza broka 100,
Tukampea broker 100.
sigara na miliyoni na 700.
Nikarudi na milioni na 700.
Mbaheza miliyoni,
Nikawapea milioni.
sigara na 700.
Nikabaki na 700.
Tutashe n'amaguru, nagiye n'imodoka
Tulipofika nyumbani, nimeenda na gari lakini nimerudi na mguu.
garutse n'amaguru, tugarutse n'amaguru,
Tuliporudi na mguu,
duhura n'umudamu umwe wawujana imodoka yari afitemo umwana,
tukapatana na mke alikuwa akitembeza gari pamoja na mtoto.
arababwira ngo ko nababona imodoka none ko musubiye n'amaguru.
Akasema, mbona nimewaona mkiwa na gari, mbona mnarudi bila?
Uwacu tuba turi kumwe arababwira ngo, aramubwira ati twayigurishije.
Mwingine akamwambia tumeiuza.
None mwayigurishije, none mugiye gutyo?
Basi mumeiuza, alafu mnatembea hivyo?
None turagira.
Tutaenda, hakuna jambo lingine.
Yababwira ngo nimuze mbaheze ino yanjye,
Akasema kuja niwapee hii yangu.
niyo iyi mfite hano,
Ni hii tuko nayo.
muze mbaheze iyi yanjye.
Akasema kuja niwapee hii yangu.
Baramuhaje ngo sangahe?
Wakauliza ni ngapi?
Timumpeze 400.
Akasema munipee 400.
Ndababwira ngo muri ajyanga 700 nimumuheze 400.
Nikasema kwa ile 700 mpee 400.
Bamamuharura 400.
Wakampea 400.
Ndasubira nja kuri steering, nja kuri volant.
Mimi nikaingia tena kwa gari.
Ni muhira.
Nikaenda mpaka nyumbani.
Abana ati dadi yazanye indi modoka.
Watoto wakasema ati ni ameleta gari ingine.
Ndababwira ngo ya yindi nayigurishije naguze iyi.
Nikasema ile nimeiuza nikanunua hii.
Twakoreye Imana, twatanze mu ikanisa kandi tutahanye n'imodoka.
Tumetumikia Mungu na tukarudi na gari ingine.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Kugera ku rugero rwa Kristo
Kufika kwa kiwango cha Kristo
ni igihe isi idafashe itari ku mutima wawe.
ni wakati dunia haiko kwa moyo wako.
Ni igihe iby'isi bitaba ku mutima.
Ni wakati mambo ya dunia haiko kwa moyo.
Ni igihe imitima. Billy Graham yararirimbye.
Billy Graham
Araririmbye.
aliimba.
Aramubajije. Arabaza ngo se uwo gusubiza mu busore wo kora iki?
Walimuuliza, wakamwambia wakikurudisha kwa ujana unaweza fanya nini?
Wo bwiriza iki?
Unaweza hubiri nini?
Arababwira ngo nta kindi.
Akasema kuna jambo lingine.
Arababwira ngo nta kindi yobabwira.
Akasema kuna jambo lingine.
Ngo yobabwira ngo mutumire mu ijuru.
Anaweza kuambia mtazame mbingu, mtafute Yesu.
Mushake Yesu. Mwizere Kristo.
Muamini Kristo.
Mukunde Imana gusumba gukunda Amerika.
Mpende Mungu kuliko kupenda Marekani.
Baramubwiye ngo abe perezida wa Amerika.
Walimwambia awe president wa Marekani.
Aravuga ngo sinoba perezida wa Amerika.
Akasema siwezi kuwa president wa Amerika.
Icyo nabonye kiraruta perezida wa Amerika.
Akasema kile nimepata kinazidi kuwa president wa Marekani.
Arababwira ngo uwanimika nkaba umwami w'ishyanga rinini.
Akasema ukinimiliki niwe mfalme wa taifa kubwa kiwango gani, lakini nikiwa mtumwa wa dhambi siwezi kukubali.
Ariko nimbata y'icyaha sinobikunda. Sinokunda ibifatika ariko ndarakizwa.
Siwezi penda
Icyo mbashe mbaranira,
kile napigania ama nashindania.
ndaharanira kuja mu bwami, kuja mu ijuru, kubana na Kristo.
Napigania kuingia katika ufalme, kuishi na Kristo, kufika kwa kiwango cha Kristo.
Kugera ku rugero rwa Kristo. Arababwira ngo mwumve mbabwire iki?
Akasema nisikizeni, sikizeni niwaambie lengo.
Umugambi uri mu ndimu. Arababwira ngo iby'isi ndabihinyuye,
Akasema ulimwengu nimeyagairi, mimi natamani ya mbinguni.
musigaye nifuza ibyo mu ijuru. Mu rugero rwa Kristo ni uguhinyura ibyo mu isi ukifuza ibyo mu ijuru.
Hiyo ndiyo kiwango cha Kristo. Ni kudharau ya ulimwengu, unatamani ya huko mbinguni.
Muri muno ni mwebwe mabwiriza.
Mko hapa, ni nyinyi nahubiri
Urugero rwa Kristo
kiwango cha Kristo.
aho twiruka, aho dusiganirwa, aho turimo twiruka tujya, ni ukugira ngo tugere aho isi dusohokamo, isi dushiremo, ibyo mu isi bigahinyurwa, kifuza ibyo mu ijuru, kifuza ibyo mu ijuru.
Mahali tunashindana ni ili tufike mahali dunia itaondoka, dunia iondoke, ya dunia idharaulike, alafu tutamani ya mbinguni, tutamani ya mbinguni.
Kristo yakaza avuga ngo ni intumwa y'Imana.
Kristo alikuwa anasema mimi ni mtume wa Mungu.
Kristo yaje akora iby'Imana ishaka.
Kristo alikuja kufanya mapenzi ya Mungu.
Kristo yaje adictwa n'ijuru.
Kristo alikuja kiongozwa na mbingu.
Nta munsi n'umwe yigeze agendera mu isi.
Hakuna siku moja alitembea hapa duniani.
Yagiye ategera ijuru, yumva ijuru.
Alikuwa akimsikiza mbingu, akisikiza mbingu.
Urugero rwiza rwa Kristo nshaka n'igihe mwegera ijuru, ukumva inuma zaho zigugusa, ukaza wumva indirimbo zaho, ukegera imyuka y'abatunganijwe, ukegera intwari zose zo kwizera
Kiwango nzuri ya Yesu Kristo ni wakati wa kukaribia mbingu. Unasikia njiwa huko, unasikia nyimbo za huko, unakaribia roho za watakatifu, unakaribia mashujaa wa imani bako ziko kifuani wa Abrahamu.
ziri mu gituza cya Aburahamu, ukegera iyo akaba ari izo zurara, akaba ari izo zawirirwa, akaba ari izo utekereza ku manywa na nijoro.
Unakaribia huko, unalala huko, unashinda huko, unafikiria hayo mchana na usiku.
Iyo ugeze muri urwo rwego, uri ku kigero cyiza cya Kristo, wewe neza, ikirenge cyawe kiri mu cya Kristo.
Ukifika katika ngazi hiyo, uko katika kiwango cha Kristo. Wewe wote, hatua yako iko katika ya Yesu Kristo.
Sema amen.
Haleluya.
Winjiye mu nimero,
Umeingia kabisa katika namba.
winjiye mu nimero.
Umeingia katika namba.
Sema amen.
Semeni amen.
Kila kiduhesha gukura,
Kile kinatusaidia tukue,
kiduhesha gukura neza
kile ambacho kinatupea tukue vizuri.
mu buzima busanzwe.
Maisha ya kawaida,
Imirire mibi ituma umwana adakura.
yani nutrition, yani kusipokuwapea watoto chakula cha afya inasababisha mtoto asikue.
N'ubu turafite abakristo bariye nabi,
Hata tuko na Wakristo ambao wamekula vibaya, wameshindwa kukua.
bananiwe gukura. Dufite abakristo badakuze,
Tuko na Wakristo ambayo hawajakuwa.
dufite abakristo bananiwe gukura, banyangaye
Kuna Wakristo ambayo hawakukua kwa sababu
kubera ko bagize imirire mibi,
wamekosa chakula cha afya.
bafashe ibitari ijambo rya Kristo, bitari ijambo ry'Imana,
Wamechukua ambayo si neno la Kristo, wamechukua ambayo si neno la Mungu, ikawasababisha wasikue.
bituma badakura. Ariko ndashaka kukwereka,
Lakini natamani kukuonyesha, nataka nikupee kile kitakapo kusaidia kukua vizuri.
ndashaka kuguha ikiguhesha gukura neza. Gukura neza, kugira ibintu bitatu bigaragaza ko wakuze neza.
Kukua vizuri, kuna maneno matatu ambayo inadhihirisha kwamba umekuwa vizuri.
Namba 1, umuntu wakuze neza
Kitu cha kwanza, mtu ambaye alikuwa vizuri kwa maisha ya kawaida,
mu buzima busanzwe, ingingo zose ziri develop, amahormone yiwe ari develop.
yani viungo vyake zinajidevelop ama zinakuwa.
Umwana ufite afya
Mtoto ambaye ako na afya,
umurebera uburyo ingingo zikura.
unamwangalia vile yani viungo vyake vinakuwa.
Icya gatatu, icya kabiri, icya mbere ni uburyo ingingo zidevelopa,
Jambo la tatu, jambo la pili, cha kwanza ni vile viungo zinajidevelop,
uburyo ingingo zirimo zigenda zikura.
vile viungo vyake zinakuwa.
Icya kabiri
Jambo la pili
ni ukomafu, ni ugukomera,
ni ukomavu.
uburyo amagufwa yiwe arimo akomera,
Vile mifupa yake inakomaa,
uburyo arimo agenda akomera.
vile anatembea akiwa mkomavu,
Za ngingo zirimo zikura zikarushaho gufatanya,
zile viungo vyake zinakuwa, zinaendelea kukomaa,
ikagenda zikarushaho kwegerana no gukomezanya,
zinakaribiana na kushika zaidi,
umubiri ukaba mwiza.
yani mwili unakuwa mzuri.
Icya gatatu
Jambo la tatu,
na ama reaction.
yani ni reaction ama kile ambacho kinadhihirika kwake, matokeo.
Reaction ni ibyo arimo akora.
Yani ni matokeo kwa yale ambayo anafanya.
Umwana wariye neza
Mtoto ambaye amekula vizuri anaongea vizuri, anaketi vizuri, anatembea vizuri.
aravuga neza, aricara neza, aragenda neza. Donc biriya ariya ma action,
Yani yale matendo yale matendo yake ama zile kazi zake anafanya
biriya bikorwa bigaragaza neza ko uyu mwana yabonye ibiryo, indyo yuzuye.
ndio yuzuhi. Yani inadhihirisha ya kwamba huyu mtoto amekula chakula cha afya.
No mu mwuka
Na katika kiroho ni vile vile,
ni the same, ni bimwe.
ni vile vile.
Umukristo utarakuze neza,
Mkristo ambaye hajakuwa vizuri,
umukristo utarakuze neza,
Mkristo ambaye hajakuwa vizuri, ukimpata,
uzumusanga aho utagomba kumusanga,
unampata mahali ambapo haustahili kumpata.
ukamusanga mu utagomba kumusanga.
Unampata katika matendo ambayo haustahili kumpata hapo.
Uwo muntu utiyakuze,
Huyo mtu hajakuwa,
kubera ko ingingo ziwe
kwa sababu viungo vyake
ntabwo ziri aho zigomba kuba.
haziko pale mahali zinastahili kuwa.
Iyo usanze umukristo ari mu nzoga, iyo usanga umukristo ari mu busambanyi, usanga umukristo ari mu bubeshi, usanga umukristo ari mu magambo y'amanza,
Ukipata Mkristo ako kwa pombe, ako kwa kuzini, ukipata Mkristo ako katika maneno ya mzaa, hajakula,
tiyariye, takuze,
yeye hajakuwa,
ni muto.
ni mdogo sana.
Kubera ko iyo aza kuba yarariye,
Kwa sababu kama angekula,
iyo aza kuba yarariye, taba akigenda gutya.
angekuwa anatembea vile.
Iyo umwana yakuze ingingo ziwe zirimo zidevelopa,
Mtoto akikuwa na viungo vyake zinakuwa,
aza yanga kuguma kwikurura hasi, aza yama ava hasi,
yeye anakataa
aza yama yanga kuguma hasi,
anakataa kubaki chini, anakataa, anaketi,
aza yama yanga akama yicara, ndabakijyana bwacu, akama yanga kwicara, akama ahagarara, bwacu, akama yanga guhagarara gusa, akamatembera.
halali tena. Ikifika siku nyingine anakataa kuketi, anasimama. Ikifika siku nyingine anakataa kusimama, anatembea.
Umwana akarakura neza.
Mtoto anakuwa vizuri.
Umukristo udakura neza, utarimo ukura neza, utarimo widevelopa neza, nukomeza kuba mu mwanda, muri takataka.
Mkristo ambaye hakui vizuri, ambaye hakui vizuri, ni kuendelea kudumu katika uchafu.
Ni umuntu uri muri takataka, karanga kuva muri takataka.
Ni mtu ambaye ako kwa uchafu, amekataa kutoka kwa uchafu.
Indya yariye
Yaani chakula amekula
n'indyo zitamukura muri takataka,
ni chakula ambaye haimuondoi hapo kwa takataka.
n'indyo zitagume zitamutuma ahaguruka,
Ni chakula ambaye haisababishi asimame.
n'indyo zidatuma avuga ngo handi ni hehe,
Hiyo ndiyo inasababisha asiondoke.
n'indyo zituma adahararuka ahari.
Hiyo ndiyo inasababisha asitoke na hapo.
Muri ibi rero ngo zambi zimenichokesha, ngo nikamgeukia Mungu, akasema neno zuri la amani na faraja.
Mwimbaji aliimba hivi. Hallelujah. Amen. Amen.
Ya.
Ahimidiwe Bwana majeshi.
Twese sicho.
Tumtukuze Bwana wa mabwana.
Asifiwe Bwana wangu.
Hallelujah.
Ariko mana we. Ya. Kurya neza ugakura nukugaya, nukuva mu rwego rumwe uja mu rundi, nukuva mu ntambwe imwe uja mu yindi, ukumenya ngo iyi ni takataka, hii ni takataka, hii ni kudharauliwa, hii ni mabaya, napaswa kuondoka.
Kukula vizuri ni kudharau, ni kuondoka kwa ngazi moja ukienda kwa ngazi nyingine, ni kupiga hatua ukitoka kwa moja ukiingia kwingine, ni kujua ya kwamba hii ni uchafu, hii ni uchafu, hii ni kudharauliwa. Ibi ni bibi, ngomba kubivamo.
Biblia itubwira Mose
Biblia inatuambia
aje muri Egiputa yagiye ari umwana ntabyazi.
Musa alipoenda Misri, alienda akiwa mdogo, mtoto hakukuwa amejua kitu.
Noneho amaze kugerayo, uwamujyanye n'umukobwa wa Farawo.
Baada ya kufika huko, yule amemleta, amembeba ni msichana wa Farao.
Umukobwa wa Farawo amujyanye
Msichana wa Farao alipombeba akasema, wewe ni mtoto wangu.
aramubwira ngo uri umwana wanjye.
Akasema ni hivyo.
Kandi uri umukobwa,
Na tena wewe ni msichana, wewe ni mtoto wangu.
uri umwana wanjye. Okay.
Ni hivyo.
Nuko
Ni hivyo.
Mose akuraza yita umukobwa wa Farawo mama,
Musa akakuwa akimuita msichana wa Farao mama yake, yule ambaye amemzaa.
uwamubyaye. Uwaza umurera ni nyina, nawe akamubwira ngo uriya ni nyoko,
Yule alikuwa anamlea ambaye ni yeye amemzaa, lakini akamwambia yule ni mama yake, ni mama yako.
ndi umurezi njye.
Mimi ni mlezi.
Arakura, arakura.
Akakuwa. Akakuwa.
Umukobwa wa Farawo ni nyina. Farawo ni iki? Farawo ni
Ni sekuru. Yaani msichana wa Farao ni mama yake, na Farao ni nani kwake?
ni guka. Aho sekuru ni umuki,
Babu yake ni mgani?
ni umwana, ni ubwoko ki?
Ni mfalme. Ni taifa gani?
Ni Umunyegiputa.
Ni mtu wa Misri.
Mose ni umuki?
Musa ni mgani?
Mose ni umuki? Umunyisirayeli, Umuheburayo.
Ni Mwebrania, Mwisraeli.
Ko murumva ibyo bintu?
Mnasikia mambo hayo?
Umuheburayo ahindutse Umunyegiputa,
Mwebrania amebadilika mtu wa Misri.
umwana uzagwa na nyina na se
Mtoto ambaye amezaliwa na baba yake na mama yake,
azawe n'umukobwa
yani amezaliwa na msichana ambaye hakubebeshwa mimba,
utaratewe inda, aho akuriwe ubwami,
akakuwa akiwa hapo ikulu, yani mtoto katika utumwa
umwana wo mu buretwa amatekwa.
wa matekwa.
Ko murumva ibyo bintu?
Umesikia hapo?
Ko murabyumva?
Mnasikia hapo?
Uwo mwana arakura, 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 akuze, amaze kugira ubwenge, kubera ko yakuze neza.
Mtoto huyo akakuwa, akakuwa, akakuwa. Alipokuwa na hekima, kwa sababu alikuwa vizuri, yule alikuwa anamlea,
Uwaje umurera yakuze amwigisha ibitabo bitanu, amwigisha amategeko y'iwabo, amwigisha utuntu tumwe tumwe tw'iwabo
yani alimlea
tw'Abaheburayo.
akimfunza mambo ya huko ya Waebrania.
Amaze gukura amenya amateka.
Alipokuwa akajua historia,
Ndi Umuheburayo.
mimi ni Mwebrania,
Okay. None ubu nyine ndi Umunyegiputa,
alafu kwa leo mimi ni mtu wa Misri,
kandi
na
mama ni umukobwa.
tena mama yangu ni msichana.
Cya gatatu,
Jambo la tatu,
Abaheburayo ni abaretwa, ko barakubitwa ku manywa na nijoro,
Waebrania ni watumwa, wanachapwa mchana na usiku,
baza barya bakowe bapfuye.
wanakula wakiwa wamechoka zaidi.
Njyewe ndi umwana w'ibwami,
Mimi ni mtoto wa ikulu.
Ko ndarya nka
Mimi nakula na kunywa.
hano ni mu banyamahanga,
Hapa ni katika mataifa, pale
hari mu Baheburayo bafite ubuzima bubi, bafite ubuzima bubi
katika Waibrania ambayo wako na maisha mabaya
n'ab'Imana.
ni wa Mungu.
None
Basi
ndabahe,
mimi nitaishi wapi?
ndabahe,
Nitaishi wapi?
ndabahe.
Nitaishi wapi?
Ubukure,
Yani kukua, ukomavu, ukomavu, ukamwambia
ukomavu, ubukure uramubwira warakoze.
wewe umekuwa.
Gukura ni ukuva ahandi ukajya ahandi, ni ukuva ahadakwiye
Kukua ni kutoka mahali unaelekea mahali pengine. Ni kutoka mahali ambapo hapastahili unafika mahali panastahili, bila kujali hali yoyote,
ukaja ahakwiye, utitaye ihari, kuko ihari
kwa sababu hali
izihangana n'umuntu mukomavu, umuntu ukuze.
yani hiyo mtu ambaye anapiganisha hali ni mtu mkomavu.
Umuntu ukuze
Mtu mkomavu
arahandoringa,
yeye ana hand over, anatatua,
anatatua, arakiranura,
anatatua,
afesinga ibibazo,
yani anatatua mashida,
afesinga ihari.
anapigana, anapambana na hali.
Ariko umuntu muto
Lakini mtu mdogo
ntashobora guhandoringa, arahunga.
hawezi kuweza kupigana ama kutatua.
Aravuga ngo aho kugumiza kuba umwana,
Akasema kuliko kuendelea kuwa mtoto,
nkaba umwana w'umukobwa wa Farawo, nkaba umwuzukuru wa Farawo, nkaba ibwami, ngakomeza nkinezeza mu binezaneza by'ibyaha,
niwe mtoto wa msichana Farao, niwe mjukuu wa Farao, niwe ikulu, niendelee kujifurahisha, yani kwa mambo mazuri ya dhambi,
ariko ngo ngume kuba umwana.
alafu niendelee kuwa ikulu.
Aranga, aravuga ngo ndahitamo ubukuru
Akakataa, akasema mimi nitachagua ukuu, alafu niweze kujadiliana na mashida.
ije guhangana n'ibibazo. Sema amen.
Haleluya.
Vuga ngo amen.
Semeni amen.
Subira ngo amen.
Semeni amen.
Harimo abantu bari mu guhitamo ubwana
Kuna watu wanachagua utoto
kugira ngo ataja guhangana n'ibibazo,
ili asiweze kupambana na shida.
akanga guhangana n'ibibazo
Anakataa kupambana na mashida ili aendelee kuwa mtoto.
ngo agume ari umwana. Hari ahantu uregeze neza mbibwira abacu, umugore umwe akamahaguruka akamavuga ngo umugabo yaramutetesheje ngo yangize umwana igifu, wagifuwe
Kuna wengi nilikuwa nawaambia, yani mama anasimama ati mzee wangu amenifanya mtoto.
gifu cya nyina na se,
Wewe ni mpumbavu.
wahitamo kuba umwana.
Wewe unatamani kuwa mtoto.
Abantu bafite za muzitsa zingahe
Watu ambao wako na meno yote.
mwabaye gute ngo bakugize umwana uremeye ngo ubahe umwana bebe, rero bari mu kubita ba bebe,
Ni nini? Wamekufanya mtoto ukakubali. Umekuwa baby. Wengine wanawaita baby.
ubwo kutokuwa mukomavu.
Yaani hiyo ni ukosefu wa ukomavu.
Aramubwira ngo nohitamo gukura narangiza kaja kurenganirwa hamwe n'ubwoko bwacu, kaja mu ahakwiriye kaji umugurire bibiri kanda ndayo yazanye iba mu rugo muzamisi ni umutako.
Akasema mimi naweza chagua kukua, alafu niende mahali panastahili. Ameacha lakini ako nayo.
Bibiliya
Biblia
yavuze ngo
imesema kwamba
gukura neza ngo ni igihe Kristo
kukua vizuri ni wakati Kristo akiwa kichwa chako.
yabaye umutwe wawe, santire y'ingingo zose, santire y'ingingo zose,
Sorry. Yani center ya viungo vyote,
aho ingingo zose zifatanirana,
mahali viungo vyote zinaunganika,
aho ingingo zose zihererwa ubuzima, aho ingingo zose zihererwa imbaraga,
mahali viungo vyote vinapewa nguvu ni katika kichwa.
ni mu mutwe. Ningana kwa gatanu narababwiye ngo ubwonko,
Friday niliwaambia ubongo
ubwongo ni bwo butuma aya maboko yombi ahura, ubwongo ni bwo butuma umugongo uhura n'amaguru.
ndiyo inasababisha hata mgongo ishikane na miguu.
Umugongo Ubwonko ni bwo butuma akanwa kavuga neza.
Ubongo ndiyo inasababisha kinywa iongee vizuri.
Ubwonko ni bwo butuma amaso afesinga aje imbere,
Ubongo ndiyo inasababisha macho yatazame mbele, isikuwe mapembe.
taba amatambi. Ubwonko ni bwo butuma umusaya n'uyu nguyu ubiresha.
Yaani ubongo ndiyo inasababisha uwe mtu ambaye umenyoroka vizuri.
Ubwonko budakoze neza, uyu mutwe udakoze neza, ibi byose birarekurana.
Kichwa isipofanya vizuri, mambo, yani viungo vyote zinaachiliana.
Aravuga ngo kugira ngo umukristo akure neza, n'igihe afata Kristo akaba umutwe,
Akasema ili Mkristo akue vizuri ni wakati anamchukua Kristo, anakuwa kichwa.
ngo urugingo rwose ngo rugakora icyo rwagenewe.
Kila kiungo chote inafanya kile kilichofanya.
Urugingo rwose rugakora icyo rwagenewe.
Kila kiungo chote kifanya kile kimeomba kufanya.
Igihe Kristo yabaye umutwe, Kristo ni ijambo, Kristo ni ijambo, Kristo ni ijambo ry'Imana, Kristo ni ijambo ry'Imana.
Kristo akiwa kichwa. Kristo ni neno. Kristo ni neno. Kristo ni neno la Mungu. Kristo ni neno la Mungu.
Udafite ijambo nta mutwe ufite.
Bila neno hauna kichwa.
Ingingo zawe ni pararize, ingingo zawe ntizikora.
Viungo vyako ni paralyze. Viungo vyako hazifanyi.
Ikigingo cyawe kirukora icyo rwagenewe.
Haifanyi kile imeumbiwa kufanya.
Gukura neza, gukura neza ni igihe Kristo, ni igihe Kristo, ni igihe Kristo yabaye umutwe.
Kukua vizuri. Kukua vizuri ni wakati Kristo. Ni wakati Kristo. Ni wakati Kristo amekuwa kichwa.
Pawulo yaranditse avuga ibintu bitatu, aravuga ngo umugabo ni umutwe w'umugore we, ndi umutwe wa Nyasifari,
Paulo akaandika akasema maneno matatu. Akasema mwanaume ni kichwa cha mke wake. Mimi ni kichwa cha
jewe umutwe we.
mke wake.
Kristo ni umutwe wanjye.
Kristo ni kichwa changu.
Kristo nawe umutwe we ni Imana.
Kristo na yeye kichwa chake ni Mungu.
Nuko ivyo isheni nuko kugira ngo tubeho.
Ni hivyo ili tuishi.
Niba udafite Bibiliya
Ikiwa hauna Biblia,
ntukiri umutwe uri.
wewe si kichwa cha ule.
Kandi Kristo niba utamufite nawe Imana ntayifite,
Na tena Kristo ikiwa hauna, na Mungu pia hauna.
kuko Imana izanwa na Kristo.
Kwa sababu Mungu inaletwa na Kristo.
Imana ikaba umutwe wa Kristo, Kristo akaba umutwe wawe, nawe ukaba umutwe w'uriya mugore.
Mungu anakuwa kichwa cha Kristo na Kristo anakuwa kichwa chako, na wewe unakuwa kichwa cha mke wako.
Nuko for me
Ni hivyo, hiyo ndiyo formula.
mwakira Imana we, mwakira Imana.
Pokea Mungu. Pokea Mungu.
Ariko Imana itangukundira. Ya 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 ya.
Hallelujah.
Kugira ngo ukure neza, kugira ngo mukure neza, nuko mwakira ijambo ry'Imana.
Ili ukue vizuri, ili mkue vizuri ni kupokea neno la Mungu.
Jambo yahoranye n'Imana, kandi ibyaremwe byose ni wowe wabiremye.
Neno ameishi pamoja na Mungu, na tena yaliyoumbwa yote imeumbwa na yeye.
Muve hasi,
Simameni.
mwakira ijambo ry'Imana. Umwanya urashize,
Pokea neno la Mungu.